JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Hela zipo kwenye.
Karibu sana JPS TV, kwa pamoja tukupashe. Kama unavyoona leo kwenye skrini zetu, nimekusogezea BRIGHTON Dunia. Nimeona sio mbaya tuweze kupiga naye mastori, tuweze kujua chochote kitu kutoka kwake. Kama ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia sanaa hapa nyumbani kwetu, basi najua umekuwa ukikutana na matukio mbalimbali ya BRIGHTON Dunia. Pamoja sasa hivi kuna kazi yake ambayo sasa hivi ni kama ni ameshaachia episode ya kwanza pamoja na ya pili, lakini pia kuna trailer fulani ambayo aliachia akasema kwamba hivi soon anadondoka na movie ya hapa nyumbani kwetu. Lakini kitu ambacho kimekuwa kama kitu ambacho kimekuwa sintofahamu, BRIGHTON Dunia aliweza kutangaza kwamba ameachana na kazi ya kuigiza, lakini ghafla tukamuona ameweza kuachia trailer. Sasa hatujui imekaaje. Aliweza kukataa, management zilikuwa haziko fiti, baada ya kurudi akaamua rudi kwenye game, ama kuna vitu gani vilihusika. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi at boy. Kwenye mic ni Blue Boy Akshua Ben Camera. Niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Soweto. Hakikisha tu una subscribe JPS TV, kwa pamoja tukupashe. Kaka, habari yako?
Safi kaka.
Salama.
Ya, salama sana.
Siku ya leo imeanzaje kwako?
Ya, namshukuru Mungu kwa sababu ukiwa umeamka tu una afya njema, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Material wife naye anasemaje?
Iko poa.
Lakini hatumuonioni sana. Shida nini?
Kwenye mitandao yule ni mke sasa, natakiwa ya maisha ya sanaa yo kwenye sanaa na maisha ya ndoa ya kama maisha hivyo kama ni.
Yeah. Lakini kuna kauli mimi nazisikiaga unasemaga kwamba mke wa star ni star. Kwa hiyo tukimuona mume wake si ni star, inabidi na mke wake tu tunamuona.
Sio kila mtu anaweka mazingira yake hivyo. Ni kuna ambao wanaweza kawa wanaishi kwenye mazingira kama na hayo, lakini sio kwa kila mtu anaweza akafanya hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Lakini kila nikikuona naona unazidi kunawiri. Tupe siri ya mafanikio bro.
Kuna hili vipi? Kuna nepa au kufanyaje?
Yeah, naona unanenepa, yaani naona kila kitu kwako kinabadilika siku hadi siku.
Mimi unene siupendi, ni hivyo tu.
Okay.
Lakini siupendi. Ya. Hivi soon tu hapa nitarudi gym maana nilikuwa nanyanyua siku za nyuma hapo.
Okay.
Yeah, lakini ni namna tu watu wanavyonihandle, watu wangu wa karibu naishi nao vizuri sana. Ndio maana niko hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kuna watu wanasema kwamba ukitaka kama hutaki kunenepa punguza kula.
Hapana.
Yeah.
Kula sawa, inategemeana na chakula unachokula. Unaweza ukawa unakula sana. Unaweza ukawa unakula sana na usinenepe, lakini kuna vyakula sasa ambavyo vinaweza vikakufanya unenepe.
Okay.
Ya, sio kwamba ukila sana, mfano mtu anakuambia kwamba ukila sana ugali na maharage utanenepa. Hamna.
Wewe unakuwa unakudanganya.
Yaani kuna vyakula ukila ndo unanenepa.
Kama vyakula gani hivi? Tuweke wazi basi wale wengine ambao hawataki kunenepa waseme ni kila aina hisi nitanenepa.
Mimi si nikasema kwamba najua sana vyakula vyenye kunenepesha, lakini na sana naweza nikagusia sana watu wanaopenda kula vyakula vya mafuta mengi sana ndo, lakini sio kwamba mimi nakula mafuta mengi, ni maumbile yangu tu. Maana wazee wangu, yani familia ukoo wetu ni wanene wanene hivi sasa.
Okay.
Mimi lazima mimi pia niingie kidogo japokuwa sio sana, maana wenyewe wana vitambi kabisa.
Okay. Yeah. Sasa hivi ni miezi imepita tokea uweze kutangaza na ulisema kabisa kwamba mimi sasa hivi mimi na kazi za kuigiza naacha. Yaani sasa hivi mimi nataka nijikite kwenye masuala yangu binafsi ya kufanya biashara, lakini kuhusiana na kuigiza mimi naacha. Lakini ghafla tunaona kazi zimeanza kushuka. Hii kwanza ilitokana na nini? Useme kwamba umeacha alafu tena tukuone ghafla umerudi.
Uende kwa mama. Mwambie nakuja sawa? Unajua hizi kazi zote unazoziona ambazo zimetoka sasa hivi, ilianza Fatal Frame ambayo nimefanya na John Robert.
Yeah. Okay.
Ya, zile kazi zilikuwa ni kazi ambazo nilifanya kabla ya kutangaza.
Yeah.
Ya, hata ile trailer unayoiona ile pia nimeifanya kabla ya kutangaza. Yaani ile ni movie ambazo nimezicheza siku za nyuma huko, kwa sababu mimi naweza nikacheza movie kakata mwaka mzima afu ndo nikaja nikaitoa.
Yeah.
Ya, inategemeana. Kwa sasa bado tunajitafuta. Tukijipata watu watakuwa wanaona tu ni back to back.
Okay.
Ya, kwa hiyo zile kazi zilikuwa ni kabla, lakini hata licha ya hivyo nilikuja kuona nilikosea sana kuongea vile, kwa sababu hata kwenye kazi mpya zinazotoka mashabiki wanashindwa kuweka nguvu, yani wanashindwa kuwekeza nguvu kwenye kazi zetu kwa sababu labda kauli zangu maana nilipata comment nyingi sana, watu walinijia inbox wakawa wanalalamika kwa nini yani kuna watu wengine hata nilikuwa ninawachukuliaga tu ni hivyo tu, lakini kumbe ni watu ambao wananikubali, yani ni watu ambao labda unaweza kuona tu hapo normal simple yani, lakini kumbe ni watu ambao sasa kaja nikaona kumbe nao pia kumbe vitu kama hivyo, watu ambao kutarajia kwamba wanaweza kawa ni watu ambao wanakusupport.
Yeah. Yeah, watu bado wanakutaka yani. Kwa nini? Okay. Wanakukubali. Yeah.
Nikaona hapana, nilifikiria nikasema sitotangaza kama nimerudi, lakini nitaonesha, yani kazi ndio zitathibitisha kwamba yeah, lakini kutokana na hivyo kwamba nimetoa kazi lakini bado, yani mimi niseme tu mashabiki zangu mnisamee, yani mnisamee kiukweli kwa kuwa nilifanya maamuzi ya ghafla, ni ya haraka, ni kutokana na hasara ambazo nilizipata. Kiukweli ni kitu ambacho kiliniumiza sana kuona kwamba nawekeza nguvu kubwa, support hakuna. Sio kwamba support management. Yaani kwanza watu wanaonizunguka.
Watu tuseme watu
Mimi support ninayoitegemea sana kwa watu, sio management nipate mtu aje awekeze, hamna. Support kubwa ninayoitaka mimi ni watu wanaonizunguka, yani wanisupport, kama ni kushare, washare kwa wingi.
wakutazame waone unachokifanya.
Hiyo hakuna support inayozidi hiyo ndugu yangu. Manager anaweza kaja akakuwekezea hela, sijui weka laki ngapi hapo, milioni ngapi. Lakini wale watu wakisema kwamba wewe watu 100 tu waseme kwamba washare kazi yako. Blaza, mbona mafanikio umeanza kuyaona? Kwa hiyo support kubwa tunayoitaka ni support ya mashabiki. Yeah, hiyo ndio support pekee, kwa sababu hata ukiwa na manager wasipokusupport hao watu ni sawa na bure. Yaani support kubwa ni kwa mashabiki. Yaani mashabiki wanapoona kazi wana share. Tunaona wa Nigeria wanafanya, wana post movie ndani ya siku moja na viewers milioni 10.
Yeah, tunaona.
Sasa ukija kuangalia kitu kama hicho, sisi tu 1000 tu tunashindwa buku. Kile kitu kinauma. Afu kuja kuangalia gharama unazozitumia. Ndio maana kuna muda mtu anatumia kauli ambazo sizo.
Okay.
Yeah, unajua tumeumbwa kupambana, kwa hiyo inabidi tupambane na nitazidi kupambana na kuswala game wajiandae, mawe yanakuja mengi ya kutosha yani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba uliweza kutoa kauli kama zile za kusema kwamba umeacha masuala ya kuigiza kutokana na hasara. Kuna unafanya unajituma sana, unafanya kazi sana, alafu watu wakupokee.
Yeah, unajua toka nimeanza kujihusisha na mambo ya uigizaji ilikuwa ni 2000, kuna wadudu hapo. Ilikuwa ni 2016 ndo kipindi hicho nilikuwa nimejisogeza kwenye makundi mbalimbali kutafuta sehemu hata kufanyia zoezi. Nilivyoanza kufanya kazi zangu mwenyewe ilikuwa ni 2018 hivi nadhani. Cheza vya kawaida tu, lakini 2021 ndo nikawa nimeachia ile short film ya Mzigo. Watu walinipokea kidogo, niliona ka support. Japo kwa kipindi hicho ulikuwa ukipata viewers 1000 unafurahi.
Yeah, unaona umepiga sana.
Lakini just imagine toka kipindi hicho mpaka sasa hivi, yani bado mara viewers zikijitahidi sana K10. Kuja kuangalia gharama unazotumia ni kubwa, watu wa support. Yani mtu ni hasa hasa sisi ndugu zetu sisi wabembe wabembe. Unaweza kawa unaangalia movie ukaishia tu kuiona tu, akapuuzia. Yani ameona mwenyewe. Yani mtu ambaye hataki kushare, maybe fulani naye anapendaga movie. Bana, movie za nyumbani hizi.
Okay.
Tunatakiwa tumsupport ndugu yetu, share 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 share.
Yeah.
Hata 100,000 tunaweza tukapata views.
Okay.
Wabembe tupo zaidi ya 100,000. Kwa hiyo tukija kuangalia ni kitu ambacho kinawezekana. Ila tu ndio hivyo tu, unakuta mtu ana mara apuzie, mara unakuta mwingine anasema huyu ndo atajua, huyu ndo atacheza movie huyu.
Yeah. Kwa hiyo tunakuwa
Mara sijui ni maneno yanakuwa ni mengi, japokuwa wote hao ni ya kuvumilia. Lakini nimeona ni kawaida tu. Hizi kwa ni chanzo cha mimi kusema kwamba nisifanye.
yeah.
Yeah.
Okay. Na tuseme labda kutokana na hizo changamoto nini mnakuwa mnapata hasara sana watu tuseme labda wabembe wenzetu tuseme wanakuwa na vitu ambavyo mnavifanya, lakini sometimes wanakuwa hawataki kuwasupport, na wakati sisi ni wengi tukisema tusapotiane sisi kwa sisi huenda tunaweza tukafika mbali. Kutokana na haya yote ambayo umeyapitia na uliweza kujifunza nini mpaka kusema kwamba no, kutokana na hizi changamoto zote acha tu nirudi kwenye game?
Kiukweli kwanza nimejifunza kwamba unapoingia kwenye industry,
Yeah.
yani usiwe mwongeaji sana, au kwenye jambo lolote usipende kuongea sana kuliko kufanya vitendo.
Kufanya vitendo.
Vitendo ndio vinavyodhihirisha kuwa huyu mtu anaweza. Matendo ya so nimejifunza actions kuliko maneno maneno, yani niwe mtu wa action na sio kuongea ongea. Maana siku za nyuma nitafanya hivi, mara naahidi mashabiki kitu ambacho hakitowezekana. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku lawama zinakuwa ni nyingi. Yule jamaa alifia ligi, toa movie moja kwa mwaka, sijui na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Ya, kuna vitu vingi nimejifunza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba hivi ulivyorudi tutegemee mazuri, kwa hiyo watu weke tu macho huko support.
Yeah, watu wa subscribe channel kwa wingi, maana kazi zitashuka kama mvua yani.
Okay.
Yeah, kazi zitashuka soon tu hapo.
Yeah.
Tukiachana na ile episode ya kwanza na ya pili ambayo umefanya ambayo ni kazi ya nje, tuongelee trailer ambayo ni inaonekana kama itakuwa ni kazi ya hapa nyumbani kwetu. Hii trailer tuseme kwamba mle ndani imebeba ujumbe gani mkubwa ambao watu waitazame wakae wakisubiri kwa hamu, kwa sababu inaonekana kama itakuwa ni moja kati ya movie ya kitofauti zaidi.
Ya kidogo ile itaomba uvumilivu, maana si unaona movie title yenyewe inaitwa Be My Valentine. Sasa kitu kinaitwa Be My Valentine, na maana tunapoelekea Valentine huko ndo tunaweza tukaipata ile kazi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni kazi ambayo itaomba subra kidogo, lakini kama mashabiki watajitokeza kwa wingi wakihitaji ile kazi, maana hata trailer yenyewe nimeona haijatembea sana. Kwa hiyo wakijitokeza kwa wingi bana, achia kazi, achia kazi, sijui na nini, comment zikiwa nyingi mimi nafanyaga kwa sababu mimi zile kazi zikae nazo ni nizione mwenyewe au
Yeah. Kwa hiyo tuseme tayari ipo ndani, yani nasubiri tu kutoka.
yaani nasubiri tu itoke.
Okay.
Ndio maana unaona sijaweka tarehe kule. Kwa hiyo kuna trailer nyingine ambayo ni zaidi sasa ya ile. Nataka sasa niachie sasa official trailer.
Yeah. Na mimi nilikuwa nafikiri labda ile movie tutaanza yani itaanza kutoka toka hichi kipindi mpaka inaenda kufunga sasa siku ya Valentine. Ndio tuseme kwamba inatoka sasa final.
Ya inawezekana, ndio maana nikasema kwamba mashabiki ndo watanitia mimi nguvu ya kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nikiona comment zimefurahisha, za watu wanahitaji kazi sana, nitaachia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini wakiwa hawahitaji kazi sana, tuseme kwamba hiyo siku ya Valentine ndio tunaanza.
Mimi nitaangalia vile unajua fanya kitu kutokana na mashabiki.
Yeah.
Yaani mashabiki wanataka nisoma nyakati.
Yeah.
Just imagine kipindi cha Valentine. Valentine nakaribia na achia hiyo kazi.
Okay.
Ni lazima watu wengi wataifuatilia kwa sababu Be My Valentine. Alafu tunaelekea kwenye msimu wa Valentine. Lazima mtu atake kujua kuna nini, yani kuna ujumbe gani humu ndani, unaona?
Au wameandaa. Okay.
Lakini just imagine like kwamba kipindi chini nicheze movie Be My Valentine. Labda unajua kila watu, yani mapokezi ndio kitu ambacho tunachokiongelea hapa. Kama mapokezi yao yakiwa mazuri, mimi hata mwezi huu naweza nikaachia.
Okay. Labda niulize hichi kitu kwa sababu nilikuwa nasema kwamba nikikutana na Brighton lazima nimuulize hichi kitu. Ukiangalia waigizaji wetu ambao tulikuwa tunawaangalia kama nguli kwa hapa nyumbani kwetu, sasa hivi wamehamia nje zaidi, wanafanya kazi za nje. Hii haswa inakuwa inatokana na nini? Tuseme sanaa hapa nyumbani kwetu kama mmetelekeza, mmeenda kule nje sana kwa sababu gani? Kwa sababu ukimwangalia Sam amejibezi nje, Brighton amejibezi nje, pamoja hata na Pito. Na nini sasa? Mmeamua sanaa hapa nyumbani kwetu muipuzie au vipi?
Inatokana na ndoto za mtu mwenyewe binafsi.
Yeah.
Ya watu tuna ndoto za kuna mtu ana ndoto ya kufika Hollywood.
Yeah.
Kwa hiyo watu waishia Nyarugusu, ni lazima atapambana kwenda Hollywood. Na maana unakutaga Kenya kuna waigizaji wengi, lakini Lupita Nyong'o ameona kwamba ndoto zake ni kwenda wapi? Marekani. Mpaka sasa hivi anafanyia Marekani, lakini sio kwamba pale hakuna.
Yeah.
Yaani kama ni waigizaji wapo wengi.
Okay.
Sema tu wanahitaji watu wa kuhamasisha wafanye. Ni vile tu wanaogopa kufanya.
Yeah.
Wanasema kwamba mimi nitaweza kufanya kama fulani kweli, sijui na nini, unaona?
Okay.
Kwa hiyo ndoto zako zikiwa ni za hapo, utafanya kitu cha hapa.
Lakini kuna watu wanasema kwamba nabii anakubalika kwanza kwao.
Ni kweli. Yaani
Wewe ukifanya sana hapa watu watakukubali, hata ukienda nje watakusupport.
ni sawa, lakini mimi hawajanisupport.
Kivipi yani?
Mimi nimefanya kazi nyingi hapa.
Yeah.
Nimefanya ya kwanza ni Mzigo, short film, japokuwa sio kwamba ni movie ambayo imekamilika.
Yeah.
Nikafanya series kafupi, Fight for Me, nimefanya Dumb Love, nimefanya School Game.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo zote hivyo tukija kuangalia nikisema kwamba ngoja kwanza nikachungulie na nje nako tuone pakoje, sio mbaya.
Okay.
Unaona? Sio mbaya, yeah, lakini nimefanya hivyo lakini bado. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kumtumia link na asifungue. Lakini ndio hivyo, yani sisi tunategemea WhatsApp ndio tupate, watu wapate kutuona kupitia WhatsApp. Hapana, kazi zinatakiwa zisambazwe kwenye platform zingine huko TikTok, watu wana TikTok. Lakini ndio maana ukija kuangalia wasanii wa muziki wanaenda sana kwa sababu gani? Akitoa nyimbo leo, kesho unaikuta TikTok mtu anaifanyia challenge.
Okay.
Na ukija kuangalia Nigeria, mtu akitoa movie, amepost hata clip kidogo, amepost TikTok, unakuta akipost watu 100 hivyo, lazima watu wataangalia. Ni mtu akiingia TikTok, clip ambayo imepostiwa na watu 100 kwa siku hiyo, ni lazima watu wajiulize, mbona hii movie inaweza kuwa ni ya kawaida, mbona hii movie imepostiwa sana, ngoja kwanza mimi nikaione.
Okay.
Unakuta kuna watu ambao wamefikisha kwenye kati ya watu 100 waliopost, kuna mmoja ambaye amefikisha viewers 100,000, 20,000, milioni 1, nini.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hao watu milioni 1 watatoka watu hata 100,000 wa kwenda kuangalia kuna nini, na wale views wanaenda kupanda kule YouTube.
Okay.
Unaona? Ya, kwa hiyo support ndo tunazozitaka. Sio tu watu wanaishia tu kwamba nitaweka link status. Hizi views za WhatsApp hazina kitu.
Inakuwa sio vizuri. Yeah.
Ndio maana ukiangalia hata wasanii wa hapa hawategemei views za WhatsApp.
Okay.
Wanajua kuna mitandao ambayo ina watu wakipiga challenge mpaka kuna muda nishakujuza au na mimi niingie kwenye muziki basi. Au na mimi niingie kwenye muziki. Lakini kwa sasa hii kazi inavyokamilika nitaachia short film nyingi ambazo zitakwenda kwenye mfumo wa content.
Yeah.
Hizi content za love story na za aina tofauti tofauti. Alafu kuna short film series nyingine ambayo itakuwa fupi fupi, nitaachia na timu yangu, mfumo kama tu ule wa School Game.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Watu wakae attention.
yeah, watu waka attention, lakini nani content ndo zitakuwa nyingi. Yeah, hasa kwenye kipindi cha mwezi wa 8 hadi wa 9, mwezi wa 10 ni movie, movie after movie, banga after banga.
Okay.
Yeah, movie zile kubwa kubwa kabisa.
Okay.
Yeah.
Labda nimalize na hii hapa. Ya, unajua unakuwa ukifanya poa zaidi, lakini pia tumekuwa tukiwaona waigizaji tofauti tofauti wakiwa making video kwenye tuseme kwenye ngoma za wasanii. Lakini kwako tulikuona mara moja. Tulikuona kwenye ngoma ya Dogo Zuu. Hii tuseme haupendi haupati hizo tenda au inatokana na nini?
Inategemeana na deal. Sio kwamba sipatagi, hamna. Mimi nianza kuchukuliwa kipindi cha zamani sana, kipindi kina P-Boy walinichukua tu. Nyimbo nyingi nimefanya nao.
Okay.
Kipindi cha zamani miaka ya nyuma sana, 2021 nini.
Yeah. Tunamuongelea sasa hivi hapa.
Unaona sasa ukija kuangalia watu wanakuja, lakini mimi naangalia kazi yenyewe. Hii kazi itanifikisha wapi? Itanitengenezea mazingira gani? Ndio maana ile kazi ilivyokujaga nimeiona vile imetoka. Sio wapo wengi ambao wanakujaga Brighton, nataka ucheze King Video, lakini mimi naangalia tu kazi imesimama, wamesimamiaje, kazi imesimama.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba mtu akija na misingi mizuri na kazi ikiwa ngoma kabisa kupelekana international tunafanya.
Yeah, tukikubaliana tu, shida sio tu hata international.
Shida ni mkwanja.
Hapana.
Shida ni makubaliano, tuseme kwamba pande mbili ziende vizuri.
Mimi kuna mtu anaweza kumfanyia kazi yake for free. Yaani mimi naangalia kwanza faida ya ile kazi. Kazi yenyewe ndio hiyo na faida. Hapana uniletee eti mimi na 200,000 500,000 tufanye kazi. Sawa, ile hela nitaila na itaisha, lakini kazi itadumu.
Okay.
Itakaa kule milele.
Na watu wataiona vizazi na vizazi.
Sasa hata watoto wangu watakuja wataiona, unaona? Wakikua watakuja wataiona. Sasa natakiwa niwe nafikiria kwanza kitu ninachokwenda kukifanya, je, hapo kesho kitaniletea picha gani?
Yeah.
Yeah.
Nakubali sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji wetu wa JPS TV, ni ENT reporter Blue Boy Sure, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Nimepiga story na Brighton Dunia, ameeleza tu mambo mengi, amesema kwamba wa sorry kwa sababu kipindi kile alisema kwamba hawezi kufanya movie. Sasa hivi anajikita kwenye masuala yake ya biashara, na kilichomsababisha aweze kusema vile, issue kubwa ilikuwa ni tuseme ni masuala ya anawekeza sana lakini anakuwa hapati chochote. Lakini pia amesema kwamba sasa hivi anataka kuja na kazi kazi. Yaani atakuwa akitoa na kutoa. Cha kufanya ni tusapotiane sisi kwa sisi. Akitoa movie msapoti mwenzako na yeye akusapoti. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu. Kwenye mic ni Blue Boy Akishow, Ben Camera, niko na mwanangu sana wa kumuita Soweto. Ulikuwa unasema sasa ndo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.